Praise God once more. Nataka kuchukua wakati huu kuwakaribisha katika our first service, which will take few minutes depending with how God will lead us. And naamini tutabarikiwa wote. Praise God. Briefly kabla hata nianze, I've been fighting it. Nimekuwa na kipindi fulani pastor ananiambia una neema ya kuhubiri, namwambia pastor bado. Lakini namwambia wakati ule Mungu atafungua huo wakati nitahubiri. Few people who have been close to me, they have been telling me I have it. And I've been limiting myself, telling them I need God to lead me. Because without God, you can't do anything. Praise God. Wacha tukaombe, ndiposa tuanze. Thank you, Father. Thank you, Redeemer. Thank you, Alpha and Omega. You knew that today, a day like this, my God, I'll be in your altar, seeding for you, my Father, spreading your word, my God, and teaching your word. I pray that, Lord, you may open each and every soul, my Father, that, Lord, we may eat together your word in spirit. Have your way and let your will be done. In Jesus' mighty name we pray, believing and trusting. Amen. Tutakuwa na wakati mfupi. We will have a very short time of discussing God's word today. Sorry, kwa wale hamnijui, my name is Sylvia. I worship here. If you're new here, karibu. Tunapenda wageni, tunapenda neno na tunaamini Mungu anatupeleka mbali. Ann, sijui kama utasoma. Nitapreach kwa Kiswahili na English, ndajaribu kumix ndio tuelewane wote kwa haraka. Tutaanza na kitabu cha Zechariah 4 verse 5 and 6. The topic of our word today is when only God can fix. When only God can fix. Ni wakati upi ule ni Mungu tu peke yake anaweza suluhisha yale unayopitia? When can God fix what you're going through? Zechariah chapter 4, verse 5 and 6. Yes, 5 and 6.
Hallelujah. Zechariah chapter 4 verses 5 to 6 inasema, ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Praise God. Praise God again. Ni ombi langu tu we pay attention, tusikize. Kindly leave what you've left in your house to stay in your house. We only have today and few hours to be precise kunena Kufungua mioyo yetu, Mungu akanene nasi asubuhi ya leo na pia other services that are going to follow today. Praise God. Zechariah 4 verse 5. Then the angel who talked with me answered and said to me, "Do you not know what these are?" And I said, "No, my Lord." So he answered and said to me, "This is the word of the Lord to Zerubbabel. Not by mighty nor by power, but my spirit, says the Lord of hosts." Praise God. How many times umejipata uking'ang'ana kivyako? How many times have you found yourself trying to fight what God has talked to you or told your pastor or someone who knows God about you? How many times have you been going against it? How many times have you been trying so hard not to go by what God is saying? How many times have you tried in your own understanding, in your own way, to fight according to your own knowledge? Ni mara ngapi umejikuta kwa wakati mgumu? Ni mara ngapi umejikuta pengine unajua tu hivi ndivyo Mungu anasema, lakini you're there telling God, kwa kuelewa kwangu ni kama ni hivi. How many times? Mara mingi. Lakini Mungu anatuambia nini? It is not by mighty nor by power, but my spirit, says the Lord of hosts. Praise God. It is very easy. Let Holy Spirit lead you. Achia Roho Mtakatifu akuongoze. Ambia Mungu kuanzia leo, kuanzia siku ya leo, I pray for your Holy Spirit to guide me. Many are the times we try things. Many are times that we try focus things on our own. Na many are the times watu unapatananga na mtu anakuambia, nilisikia kitu ikiniambia. Nilisikia kitu ikiniambia nisifanye hivi. Ama nilisikia kitu ikiniambia fanya hivi. Kuanzia leo, ambia jirani yako, kuanzia leo usiseme kitu tena. That's Holy Spirit. Huo ni Roho wa Mungu anakuongoza. Huo ni Roho wa Mungu anakukanya. Huo ni Roho wa Mungu anakufunza. Amen. Kuanzia lini? Msiseme nini? Ikuwe ni nini? Roho wa Mungu.
Roho Bwana.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Wacha tukasome Luke 8:40 to 48.
Luka 8 mstari wa 40 nasema, basi Yesu aliporudi mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake. Kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda makutano, walimsongea. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake, akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu walipokana, Petro alimwambia, Bwana, Bwana mkubwa, makutano haya yanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu aliyenigusa alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kugusa Na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Praise God. Kwa wale mnaingia saa hii, karibuni. Tunajifunza kuhusu ni wakati mgani ni Mungu tu anaweza suluhisha yale unayoyapitia. When only God can fix what you're going through or the mountains you've been facing or the moments you've been having. Praise God. Luke 8:40 to 48. It's a familiar story everyone knows. It's a familiar story about a lady with the flow of blood. Mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu. That's a story majority of us know. Huyu mwanamke alikuwa ametokwa na damu kwa miaka 12. Praise God. Alikuwa ametembelea watu, alikuwa ametembelea mahospitali kubwa kubwa, pengine kwa wakati ule. Alikuwa amepitia pia probably kwa waganga. Alitafuta usaidizi mahali angepata. That's what the Bible tells us. Alijaribu kupata msaada for those 12 years, but hakupata msaada. Praise God. Ugonjwa wake ulipona kwa kuamini kwake. Praise God. Jinsi tumesoma katika hicho kifungu, aliona umati na akawafuata. Huyu mwanamke, Jesus Christ never knew this woman. Praise God. Yesu hakumjua huyu mwanamke. Yesu pengine kwa wakati huu alijua mitume wake 12 kwa huo wakati. Praise God. Na alijua kuna watu wana kiu cha kusikia neno. Praise God. Alikuwa on his mission to preach the good gospel. Praise God. And then there comes a woman with the flow of blood. Praise God. A woman who had suffered for a very long time. Praise God. A woman who had used everything that she had. Ikaisha. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa ametembelea mahospitali, alikuwa ametafuta msaada kwa wakati, for the 12 years akakosa. Praise God. And then it comes a moment when it's only God who can fix her situation. Praise God. It comes a moment when alijua hakuna mahali pengine anaweza pata msaada, ni kwa Mungu tu. Praise God. And verse 45 says, Luke 8, kwa wale mmeingia, Luke 8, verse 40 to 48. I'm going to read verse 45. And Jesus said, "Who touched me?" When all denied it. Praise God. When all denied it. Ni mara ngapi mchungaji amesimama mbele yako? I'm sure mmetembelea makanisa mengi. True? Ukweli? Mmetembelea makanisa mengi. Umesimama, mtumishi wa Mungu anasema, naona mtu amefanya kitu fulani ama naona mtu mahali fulani, na unakaa mahali pale ukijua ni wewe, lakini unaamua hanioni. Praise God. How many times have we found ourselves denying? Ni mara ngapi tumejipata tukikataa? Unaambiwa, unajua tu ni wewe, umekaa hapo, unajua ni wewe, lakini you're there denying. Imefika huu wakati Yesu anauliza, ni nani amenigusa? Praise God. And then they all did what? They all denied. Peter and those with him said, "Master, the multitude through the press. You and you say, who touched me?" Praise God. And tusomee verse 45. Tafadhali.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya Wanakuzunguka na kukusonga.
Praise God. Petro alikuwa nani? Petro alikuwa nani kwa Petro alikuwa nani? Mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu anafaa kukuwa na knowledge about anything happening where Jesus is. Anafaa kukuwa na knowledge, anafaa kuwa na kuelewa kwa wakati huo, si ndio? Kwa maana ako na nani? Lakini alikuwa mtu wa kwanza kufanya nini? Kukataa. Akasema aje? Akauliza aje? Hao watu ni wengi, tutajua ni nani aliyekugusa. Praise God. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Praise God. It was so hard for someone to know kama kuna mtu amegusa nani. Ilikuwa vigumu sana kulingana na umati, jinsi Biblia inatuambia, kujua ni nani aliyegusa Yesu. Praise God. Yesu alijuaje kuwa kuna mtu amemgusa? How did Jesus realize kuna mtu amemgusa? Nguvu zilimtoka. Praise God. Nguvu zilifanya nini? Zilimtoka. Zile nguvu zilimtoka. It took faith for this woman to know, hapa ndipo nitakapoponea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nataka kuongelesha mtu ambaye amepitia kipindi kigumu kwa miaka mingi, mtu ambaye amekuwa akifikiria pengine milima anayopitia ni yake tu. Praise God. I want to tell you today, you are not here by circumstance. You are not here because you need to be here. You're not here by chance. You're here because God summoned you to be here. Praise God. I want to tell someone seated here and also others who God is going to guide them to be in this church, that today you have a problem specifically that only God can fix. Praise God. You are not different from this woman who had the flow of blood. Hauna utofauti wowote na mwanamke aliyetokwa na damu. Kwa hivyo leo tunapokuingia katika maombi, tunapoingia katika ibada ya leo, tunapokuingia, fanya chochote ukiamini kuwa Mungu anaenda kusuluhisha yale ambayo unapitia. Praise God.
Amen.
Imani yako inaweza kuwa imekuwa chini, imani yako inaweza kuwa pengine umekuwa ukiona maybe mambo ambayo unapitia hayana suluhisho, ama pengine ume give up. Praise God. Huu ni wakati wako. Amen. Chochote ambacho umekuwa ukililia, inaweza kuwa hata si shida yako wewe mwenyewe. Inaweza kuwa maybe kutokwa damu si kwako mwenyewe, ni kwa mtu katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni kwa jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni kwa mke wako. Praise God. Inaweza kuwa maybe ni swala la ndoa. Praise God. Inaweza kuwa maybe ni ombi umeishi kuomba na pengine ukadhani Mungu asikii maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia siku ya leo, it is your 12th year and your blood is going to end today in Jesus' name. Kutokwa kwa damu yako kunaisha leo ukiamini katika jina la Yesu.
Amen.
It is about your faith. Praise God. Ambia jirani yako imani yako. It's only your faith that can take you from where you think it's the end of you. Praise God. It's only your faith. Hebu uliza jirani yako kama imani yake ni kubwa. Uliza jirani yako, how big is your faith? Ask your neighbor, how big is your faith? Amekwambia nini? Does it mean that they don't have faith? Bwana Yesu asifiwe. Does it mean hawana imani? Many a times, Probably your faith, pengine huna imani ama imani yako ni kidogo, na unapata God sends you someone to challenge you. Praise God. Na Mungu akikutumia mtu wa kuchallenge. Most of the times challenges don't come from someone you expect. Challenge hazikujangi kwa mtu ambaye unatarajia. Mungu anaweza kutumia mtu. Mungu anaweza tuma yule mtoto aliyeketi pale kando ya yule dada, akamchallenge na akachallenge imani yake. Praise God. Huo wakati imani yako inatingiswa kidogo, unasikianga aje? You've never been faith challenged? Umejikuta, si ndio? How do you feel? Sometimes unakasirika depending na vile umeapproachiwa. Sometimes unajiona, unaanza kuuliza kwani huyu ni nani? Praise God. It is my prayer today that we be alert. Imani yako inapotingiswa unakuwa alert. Praise God. Point number 1 kwa wale mnaandika. God-sized problems often become clear when you've reached end of your own strength. Kwa wale mnaandika, God-sized problems often become clear when you've reached end of your own strength. Praise God. Kuna wakati, na most of the time kwa wale either umesikia story kutoka kwa mtu ama kutoka kwa a testimony from someone. Kuna shida unaweza ona ni kubwa na inafika mahali unaachana nayo, unasikia umefika mwisho. Amen. Huo wakati umefika mwisho, hapo ndio Mungu anatokea. Praise God. Lakini ule wakati akili yako inakwambia naweza pigia fulani, naweza onana na fulani, naweza enda mahali fulani, huo wakati bado hujaachia Mungu shida zako. Praise God. Ule wakati umefika kwa kona, ule wakati umejiambia, pengine umetembea makanisa mengi mpaka umefika wakati unajiambia sasa Mungu sasa kuja wewe mwenyewe. Praise God. Most of the time that's the time we see the strength of God. That's the time we see God coming through for us. Praise God. Sitauliza moja kwa moja lakini najua kila mtu mahali hapa. There was a time, kulikuwa na wakati ulifika mahali ukajiambia sasa ni Mungu tu. Amen. Ukaambia Mungu sasa usipokuja hapa Mungu mimi sasa nimeisha. Praise God. Nataka kuencourage mtu. Huo wakati ndio Mungu anaopenda. Amen. Huo ndio wakati Mungu anaotafuta na sisi. Praise God. Imekuwa ni wakati pengine mtu anatafuta mchumba, unafika mahali unajiambia, Mungu hapa sasa usipokuja, mambo ya ndoa nimeachana nayo. Praise God. I want to encourage you today and tell you, huo ndio wakati Mungu anaotayarisha mtu kwa ajili yako. Amen.
Amen.
Kuna wakati walio kwa ndoa umetafuta mtoto, pengine umelilia Mungu kwa wakati mrefu, pengine umeambia Mungu sasa Mungu usipokuja hapa ndo hivyo. Ama pengine Mungu aangalie aone kilio chako cha mtoto ama kilio chako cha mwana katika ndoa yako, umeanza ku give up. Praise God. That's when the God is about to give you your abundant blessing. Praise God.
Amen.
Tukasome katika kitabu cha Jeremiah. Jeremiah 29 and verse 13.
Inasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Praise God. Praise God again.
Amen.
Nanyi mtanitafuta na kuniona. Praise God. Kuna mtu akikaa hivi asipotafuta kitu kitampata? Kwa maisha yetu ya kila siku, usipoenda kutafuta pesa, pesa zitakupata mahali ulipo. Usipoamka uende ukatafute kile unachohitaji, utakiona. Biblia inatuambia nanyi mtanitafuta na kuniona. Praise God.
Amen.
Mtafute Mungu, take a chance, tafuta Mungu. Msipokuja hapa kanisani kumtafuta Mungu, mtamuona?
Mungu atakuja nyumbani mwenu? Exactly. So jinsi Biblia inavyotuambia, tujitolee kumtafuta Mungu kwa mioyo yetu yote. Praise God. Tujitolee kutafuta Mungu, naye atafanya nini? Atatuona. Tukimtafuta Mungu tutafanya nini? Tutamuona. Matthew 7:7, it says, seek and you will find. Knock. Amen. Usipobisha, usipomtafuta, yes. Nanyi mnitafute na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Praise God. Unaweza tafuta, lakini hautafuti kwa moyo wako wote. Unaweza amua kumtafuta Mungu, lakini it is not kwa moyo wako wote. Umelimit, kuna kale umeweka pale ka just in case. Praise God. Kuna ile umefungia pale unasema niko na option. Praise God. Sometimes tunakuanga na different understanding. Tunakuanga na different understanding. If you live by the Bible how it says, trust you me, your life will be very easy. Praise God. If you live how the Bible is saying. Kuanzia leo, I want to encourage someone. Kama umekuwa ukitafuta Mungu with limitation, kama umekuwa ukisema leo naona nisiende kanisa, niende pale, Mungu anasikizanga kila mtu. Wakiomba huko pia mimi nitakuwa nimeombewa kwa maana mimi ni mshirika wa ile kanisa. Hiyo unatafuta Mungu kwa moyo wako wote. You're limiting yourself. So from today I want to encourage someone. If you've been limiting yourself, you know yourself. Unajua moyo wako, unajua jinsi umekuwa ukifanya. Umekuwa jinsi, unajua tu vizuri jinsi umekuwa kwa maisha yako. If you know you've been limiting yourself, if you know you've been giving God some, umekuwa ukiambia Mungu, kwa leo itabidi umenielewa. Praise God. Kama umekuwa ukiambia Mungu kwa leo, Mungu nielewe. Hiyo si moyo wako wote. So I'll encourage you today. If you know you've been looking for God, kama unajua una haja ambayo ni Mungu peke yake anaweza suluhisha. Praise God. Unajua kuna hiyo kitu ndani ya moyo wako. You know we are human. Mimi siwezi ona kile kilicho moyoni mwako, lakini Mungu mwenyewe aliye juu anaona. Praise God. Wewe mwenyewe ukikaa hivi kwa mafikra yako mwenyewe, kwa nyumba yako, hata hapa mahali tulipo katika hekalu la Bwana, ukikaa hivyo unajua kuna kitu umekuwa ukipitia pengine kwa muda mrefu. Jinsi tumesoma kama yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Unajua in your situation vile umekaa tu hapo umekaa, unajua kuna kitu ni Mungu tu peke yake atasuluhisha. It is not even pastor, it is not only pengine your brother, your parents, ni Mungu peke yake anayesuluhisha. Mtafute Mungu kwa moyo wako wote. Praise God. When we are full of our own wisdom, wakati tumejazwa tu na mawazo yetu wenyewe, wakati fikra zetu ni sisi tu wenyewe zinaongoza. Praise God. Wakati on your waking up, uamini ni Mungu aliyekuamsha. Unaona nimeamka kwa maana ni kawaida. Wakati unaamka, unaenda kazini, unaona umepata kipato chako cha siku, unarudi nyumbani salama. We tend to forget. Praise God. We tend to forget that si kwa nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. We tend to forget imegharimu nguvu za Mungu. Praise God. We tend to forget that if it was not for God, hatungekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, ambia jirani yako kuanzia leo. Don't lean on your own wisdom. Don't think it's only your brains. Praise God. Ambia jirani yako usidhani ni fikra zako tu. Mgeukie mwambie tumtegemee Mungu. Leave everything to God. Amen. It's a challenge I'm giving you today. Amen. Pengine kuna kitu umekuwa uking'ang'ana nayo kwa muda. Amen. Tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kuingia kwa maabudu, tunapokwenda kuita Mungu, ambia Mungu kuanzia leo Nataka utake over. Uambie Mungu kuanzia leo nataka utake over, nataka uchukue yote. Amen. Na usurrender. Amen. Uachie Mungu. Amen. Na nguvu zake utaziona. I can assure you that today. Maybe umetafuta kazi. Maybe umekuwa ukililia mtu fulani. Leo ambia Mungu sasa nimeacha Mungu. Amen. Ambia Mungu now take over. Amen. Na I can assure you in the course of the week, if only you believe, amen. Imani yako ikiwa juu, utaona Mungu. Amen. Tusome Matthew chapter 26. Matthew 26 verse 29. Kidogo tu. Now let's start from verse 30 tukiteremka. Tutasoma tukirukaruka. Matthew 26.
Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima Mzeituni.
Tunateremka. Soma tukiteremka.
Ndipo Yesu akamwambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yangu, mimi sitachukizwa kamwe.
Praise God. Praise God again. This is a story we have all heard of. Wakati Yesu alipokuwa anaenda kusulubiwa, mitume wake walikuwa na wasiwasi, wengine walikuwa wanauliza tutabaki aje, wengine alikuwa anawaelezea katika hicho kifungu ukisoma chote. Ndipo Yesu akawaambia, nyinyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitapiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Praise God. Praise God again. When you get God-sized miracle, don't keep it. Share the testimony. Amen. Amen. Many of us, praise God, many of us, kama hauna Mungu, amen. Wale watu hawana Mungu, ama wakati ule hatukuwa tumemjua Mungu, how was our lives? Maisha yetu yalikuwa aje? Kama jinsi huu mstari unaosema, kondoo watafanya nini? Watatawanyika. Where were you? What were you doing when you didn't know God? Tulikuwa tumetawanyika. Amen. Lakini tukamjua nani? That's why we are here today. Amen. That's why we are here today. Amen. Kuna wakati kwa wale mnaingia sasa, tunajifunza kuhusu zile mambo ambazo tunapitia kama wanadamu ambazo ni Mungu peke yake anaweza suluhisha. Amen. Kabla mfike, tulisoma kuhusu mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, Mungu akasuluhisha. Akamguza Yesu, nguvu zikamtoka Yesu na akapona pale pale. Amen. Anytime that you have a problem that only God can solve Or only God can fix. Uponyaji huja kwa haraka na haukawii. Amen. Uponyaji huwa instant. Amen. Now that's why kuna so many, I think that's why kwa sasa, with my little knowledge of what I've seen and what I've heard, many people wanadanganywa kwa sasa because of the instant healing or instant miracle. Praise God. Hujakuwa kwa Mungu. Amen. Hujakuwa na imani, hujakuwa ukimfuata Mungu na umeitiwa instant miracle. Na hujui huyu ambaye anapeana the instant healing or instant fix. Unatarajia kupata instant fix kweli? Na humjui Mungu. Kwa saa hii kuna wale hamnijui. Amen. Ama ni mara yako ya kwanza kuniona leo na nimepatana na wewe na nikuambie shida zako zinaisha. Amen. Na nikikwambia shida zako zinaisha na haunijui na haujui Mungu ninayeabudu, unatarajia shida zako zitaisha? Inabidi uamini kwanza Mungu wangu, ndiposa kile ninachokuambia kikafanye nini? Kikafanye kazi maishani mwako. So as you are here today, jinsi umetoka kwako nyumbani ukaja mahali hapa kuabudu Mungu, wengine mko na shida nyingi, wengine you're broken hearted. Jinsi umekuja katika kanisa la Mungu, praise God. Usiwe umekuja kwa ajili ya mchungaji. Amen. Usikuwa umekuja hapa kwa ajili mtu fulani alikuambia nilienda pale na nikapona. Amen. Kuja na imani yako mwenyewe. Amen. Cha kwanza, amini Mungu anayeabudiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amini huyo Mungu, hata kama hujui mchungaji, haujui huyo Mungu, ambia Mungu leo. Amen. Ambia Mungu leo nataka kukuona. Kupitia huo mchungaji nataka kukuona. Amen. And he is full of mercy. Amen. Mungu wetu ni mwenye rehema. Mungu wetu hataangalia ni yepi uliotenda jana. Mungu wetu hataangalia uliambia nani nini jana. Hataangalia ulidanganya nani. Mungu hataangalia ulifanya nini. As long as umetubu na umekuja mbele zake. Amen. Atasuluhisha yale ambayo unataka asuluhishe. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Do you have faith that the God who is served here, that the God who is worshipped in this altar, ako na uwezo wa kusuluhisha yale unayopitia? Una imani? That's the only starting point. Mwanzo ni hapo. Imani yako ndio mwanzo. And then second thing, amini Mungu. Usiamini mchungaji. Amen. Ukiamini mchungaji, let me tell you what will happen if you believe in the pastor or in the prophet. Wacha nikuambie kile kitatendeka. Ukiamini prophet, hujaamini yule Mungu, utatoka hapa na hiyo neema kidogo amekuwekelea. Amen. Lakini ukifika pale nje, huyo Mungu umemwacha wapi? So ukiacha Mungu hapa, kutaenda aje? Hatakuwa na wewe pale. Amen. I want to encourage someone today that you're in the right place and the God who is worshipped here, uko na yeye. If only utafungua moyo wako na kumkaribisha. Amen. Mungu halazimishi. It has to start from your heart. Amen. Mungu hatakulazimisha akuambie niko hapa. We were somewhere some time back. I think last month, the other month in August, we had a family meeting. Familia yetu tunapenda meeting sana. Praise God. We had a family meeting and one of my moms told us a story. Praise God. And I want to share that story with you because I believe it will encourage you. Amen. And he told us there was some people traveling. Amen. And when they were traveling, normally, sisi, we are all African. Amen. Na kuna kuanga na ukienda nyumbani, wakati mnaondoka, mna Either mtaombewa ama mtaambiwa endeni salama, Mungu awatangulie, such things. Amen. Sasa kwa ile story ambayo tulikuwa tunaambiwa na one of my moms. Praise God. Silence please. Praise God. Sasa kwa wakati ule, hiyo mmeiona ikitendeka, si ndio? Mkienda nyumbani, wakati mnaondoka, mnaambiwa Mungu akuwe pamoja nanyi, ama mnaombewa, depending with family mmetoka. Amen. Sasa one of my moms akakuwa anatuambia ile story, na akatuambia kuna familia moja walikuwa wanaondoka na au wale walikuwa wanasafiri, wakaambiwa na muende na nani? Na Yesu. Amen. Na wakasema nini? Wakasema gari imejaa, labda Yesu akae wapi? Kwa boot. Na ikakuwa kwa hiyo boot kulikuwa na crate ya mayai na some other things. Praise God. Mnaelewa nyinyi wote tunaposafiri, wakati tunatoka nyumbani, wale wa Kisii mnatoka na ndizi, amen. Wale wa Ukambani mnatoka na maembe, amen. Wa Uluyani mnatoka na nini? Mnatoka na mahindi na kuku, amen. Now take that situation to where you're coming from, amen. Unatoka nyumbani na hizo vitu mnazobeba zinawekwa wapi? Kwa boot. Si tuko wengi tunasafiri, so hazitakaa na sisi. Kuku hatakaa hapa na sisi, atakaa wapi? Na tunapotoka tukiambiwa tuende na Yesu, tunasema akae wapi? Kwa maana gari imefanya nini? Gari imejaa. Wakiwa barabarani wakapata accident. Ambia jirani accident. When they got that accident, believe it or not, according to the story we were being told by our mom, the car crashed. Ikaisha. Isipokuwa pale kwa nini? Kwa boot kulikuwa na mayai. Eggs are very... Mkienda nyumbani mnabeba aje mayai? Mnafungiwa aje? Ama mbebangi mayai? You don't carry eggs from home? Mnabeba aje mayai? Wakamba, mnabeba aje mayai mkipewa nyumbani? Ehe, na zinafanyiwa nini? Exactly. So they are protected with extra protection juu ya how they are fragile. Amen. Mayai kwa boot, kuku ya Mluya, mahindi, maembe kwa Mkamba, iko kwa boot. Haikuguzwa. Amen. Kwa maana nani alikuwa pale? Aliambiwa akae wapi? That story encouraged me and made me learn. Unaona mahali unaweka Yesu? Hata kwa nyumba zenu. Where you put God or Jesus in your houses or in your life or in, tuseme tu kwa maisha yako. Mahali umemweka, believe it or not, hapo ndo atakaa. Amen? Kwa maana ni wewe umemfanya nini? Kuanzia leo unawekanga Mungu wapi? Pengine umwekangi mbele, you wake up, unasikia hakuna mahali panauma, acha nioge, acha nitoke. Umemweka wapi? Mahali ulimwacha usiku ukilala. Amen? Kuanzia leo, ambia jirani yako kuanzia leo, Yesu akuwe wa kwanza maishani mwako. Kuanzia leo, Mungu akuwe nawe na umkaribishe kila mahali unapoenda. And believe it or not, in the name of Jesus Christ, Mungu atakutendea kila wakati. Amen. Kwa unajua, wakati tunasema when only God can fix. Mungu hawezi fix akiwa nyuma yako. Mungu hawezi fix kama ulimwacha. Mungu hawezi fix kama hujamkaribisha. Amen. Anytime you wake up, kanyaga, hata kabla ukanyage chini mwambie good morning God. Amen. Muulize jinsi unaamka unasalimia. Let's say kwa nyumba ni bwana na bibi, unaamka good morning my husband, good morning my wife. Start from your bed. Amsha Mungu, amka naye, muulize Bwana Yesu good morning. Amen. Na utamuona. Unapokanyaga chini, unapoanza kutoka, kabla utoke katika mlango wako, mwambie Mungu sasa twende kazini. Amen.
Unaenda kazini, hujui hata unaenda kufanya kazi wapi, hujui unaenda kufanya nini. The moment umemwambia let's go, amen, na umemtaja kwa jina, Mungu twende, utamuona. Amen. He will lead you. He will lead your footsteps. Mahali utaenda utamuona. Praise God. Ukitaka Mungu asuluhishe kitu ambacho pengine wewe umeishi kuona ni kama ni jambo la kawaida. Let's say in your situation right now, probably your problem that you want God to fix today is your rent. Amen? Or probably what you need God to fix is school fees for your children. Amen? Or what you need God to fix is maybe your beloved one who is sick. Amen? Start including God. Na atasuluhisha kwa maana yeye ni Mungu. Amen? Tusome Matthew tukimalizia. Matthew 7. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Amen. Au hakuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana ya Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? These are verses that most of the time tukiwa wadogo, tukiwa Sunday school, hata katika hali zetu za kila siku, hata kwa wahubiri ambao wanahubiri na tunawasikiza, wameishi kurudia hii mistari. Amen. Ask and you shall be given. Amen. Kuanzia leo. Ambia jirani yako kuanzia leo. Is your neighbor responsive? Jirani yako anaongea kweli ama amenuna? Jirani yako amenuna? Amenuna? Kuna wale wa kuna wale wa hapana. Jirani yako ana furaha ama amebeba yale ametoa nyumbani? Praise God. Kuanzia leo, ambia jirani yako kuanzia leo. Itisha. Ambia jirani yako kuanzia leo. Itisha. Anaitisha nani? Exactly. Kuanzia leo itisha. Unaitisha nini? The desire of your heart. Si ni wewe unajua ni nini unataka? Wewe wa Prado si unajijua? Wewe wa shamba? Wewe wa school fees? Wewe wa kutoka bed sitter uende two bedrooms unajijua? Itisha. Amen. Itisha. Ask and it shall be given. Hiyo ni Biblia inasema. Amen. Let me teach you something today. Unaona unapoomba, the time you're praying, wakati unaambia Mungu umesema niitishe. Ukimwambia umesema niitishe na naitisha, amini utapata. Kwa maana ni yeye amefanya nini? Au mwambii kitu hajasema, unamwambia kile amesema. Amen. So Mungu anapenda ule wakati tunamwambia umesema na nakuambia iko hivyo. Amen. Unasema umesema kwa mapigo yako tumepona. In that time, if your faith is high, unafaa kuanza kusikia uponyaji. Amen. Uko na shida ya fedha.
Unamwambia umesema fedha na mali ni zako na mimi ni wako, kwa hivyo nipe. Atakupa. Amen.
Amen.
It's never about wale wanaomba sana. It's never about wale wamekesha. It's never about wale wamefast for 40 days. Most of the time it takes your faith and how well you know your God. Amen. Wewe kama unajua Mungu wako ni ule wa Mungu nipatie 10 bob na anakupea 5 bob, huyo ndio Mungu wako. Amen. Wewe kama unajua Mungu wako ni ule ukimuitisha 100 anakupatia 1000, that's your God. Amen. So Mungu anatenda vile unamuona. Amen. If you limit your God, your God remains limited. Amen. If you lift your God high, your God remains high. Amen. Biblia imetuambia hakuna mtu ambaye mtoto wake akimuitisha mkate anampa nini? Right now, I want to challenge someone today. Right now, many of us are parents. Wakati mtoto ameenda shuleni, akakuja akakwambia mom ama dad, tumeambiwa 1 2 3. Ama mwalimu amesema. Na pengine huu wakati mwalimu amesema wewe kama mzazi uko na loan. Huyu mtoto ata mind loan. Atajua hata kama kuna loan. Huyu mtoto atataka kujua kuna kitu inaitwa shortage of money. Anakuitishanga akiwa na imani utafanya nini? Utampa. Amen. Mtoto akikukujia kuambia mama nataka 1 2 3 ama tunaenda mahali hapa na hapa, na saa hiyo uko na loan na pengine watu wa loan wanakupigia simu, huyu mtoto atataka kujua hiyo? Hatataka kujua hiyo. Amen. So let carry that situation to our God. Ile wakati unaitisha Mungu kitu, usianze kusema kuko, hapana. Kuwa kama yule mtoto anapoitisha ajuangi kuambiwa hakuna. Amen. Wewe kwa nini unatarajia Mungu wako ukimuitisha akose kukupea?